Watu kabisa hawataki kununua mchicha yani. Wewe kaka, si uje ununue mchicha? Wewe ukanunua mchicha wewe.
Shingapi ngapi? Shingapi?
Nini sababu unataka? Unataka tembele au nini? Sababu mchicha fungu 500 500. Tembele 600 600. Chinese 300 300.
Unauza wewe? Au kuna muuzaji mwingine?
Nauza mimi. Karibu kagua. Mimi nauza.
Ndio umevaa hivyo?
Kwani kuna shida gani?
Umevaa shati, umevaa tai, unauza mchicha.
Kwani kuna shida gani? Sikupendeza kazini au?
Au unazuga wewe na biashara zingine?
Kwa nini?
Wewe utakiwa uchakae hapo. Na wewe utakiwa uchakae. Mchafu.
Sio kila muuza gengere atakiwa amechakaa babu. Mimi nimekaa kisafi lakini nafanya biashara si unyama. Wewe ni unyama kabisa.
Muongo, wewe sikiliza hapo tunaongea. Wewe unafanya biashara gani nyingine?
Nauza mchicha.
Muongo, sio uvae hivyo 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 hivyo.
Kwa hiyo hutaki kuamini au?
Au unauza unga? Unauza unga eh? Na kuchoma, unauza unga? Na kuchoma.
Blaza, hebu ondoka.
Nione hivi hivi mimi na kuchoma.
Ondoka.
Na kuchoma. Unafanya biashara gani nyingine?
Hebu ondoka. Mchicha.
Taja biashara unaofanya.
Yo, nimekupata maji. Wanashikaji walikuwa wanazingua.
Wewe. Umevuta bangi? Wewe umevuta bangi?
Wadula ndakucheke.
Wewe unavuta bangi?
Kwa nini tena?
Nakuuliza wewe umevuta bangi? Wewe unachekaje kama chizi nyumba nzima tunakusikiza yetu?
Hamna, mbona mimi
Nini?
sasa mimi niko nyuma ya nyumba huko, sasa mimi nacheka, kwani kucheka kunazuiwa mtu kucheka?
Kwani unacheka kwa nguvu kiasi hivyo kaa nyumba yako?
Sasa mjomba, hapa si kwa mjomba wangu, kwa nini nisicheke nisiwe huru?
Kwa mjomba hakuna?
Ulisi.
Kwani unacheka hivyo kaa nyumba yako?
Mbona kwa mjomba hapa si tuko free, yani si unyama?
Yaani wewe nani kakwambia uko free? Nani kakwambia uko free? Kwako. Uwe free kwako. Hapa nyumbani kwangu mimi, Shafii usijisahau. Hapa nyumbani kwangu mimi, wewe kwa mjomba wako. Na kwa mjomba hakuna.
Ndio. Ulisi, mbona mimi mama yangu kakulea?
Kwa nini unacheka namna hiyo?
Mbona mimi mama yangu kakulea wewe vizuri? Kwani aisha kunyanyasa hivi?
Ah, unaanza kusema, unansimanga.
Mimi sikusemi, mimi nakuchana mjomba.
Unansimanga kwa sababu ya dada yangu.
Hamna, yani sio poa.
Basi sikiliza, mimi na dada yangu tutajua jinsi gani tunaweza tukazungumza. Palikofikia panatosha. Shafii, nenda Vigwaza.
Sasa vigwaza mimi
Nenda ukacheke pale, kuna miembe, kuna miarobaini pale, unacheka tu. Sio lazima ucheke nyumbani kwangu mimi. Wewe unacheka mpaka vyombo vinaanguka. Umevunja sahani kwa sababu ya kucheka. Sahani imevunjika kwa sababu ya kucheka. Unacheka nini?
mjomba, vitu vingine huo unaogopa Mungu.
Na kusingizia.
Huo ni uongo. Mimi naweza nikacheka
Nimekuwa muongo. Shafii kanitukana zalani nyumbani kwangu, nimekuwa muongo. Mimi muongo. Shafii mimi muongo.
yaani
Nampigia simu dada, unaenda Vigwaza. Shafii unaenda Vigwaza. Mimi muongo. Jamani.
sasa mjomba mimi vigwaza naenda kufanyaje kule?
Wewe mtena nanga kumbe huko huko ndugu yangu. Naona mboga mboga za majani zimekuwa baba.
Eh.
Lakini ndio hivyo hutaki kunipa hela yangu. Hutaki kabisa kukumbuka kwamba mimi ndo nilikukopesha hela wewe ili mboga mboga hizi zipandike. Aliyekupa hela mbegu nani? Si mimi. Nanga, kwani hutaki kunipa hela yangu mimi? Muda unazidi kwenda, mimi mwenyewe nadaiwa kodi na mambo kibao. Yaani kukopesha wewe iwe shida kwangu, si ndio? Niwe basi mimi hata nusu basi na mimi nijue nafanyeje basi.
Nusu gani?
Si hela ya nani hela yangu hapo nilikukopesha kwa ajili ya biashara hii.
Mtoto taratibu, hela ipo.
Nanga, mimi si nikukopesha hela ya kununulia majani kipindi kile tarehe 6 mwezi wa 3. Chukua, sikukupa hela wewe. 850,000 ukasema enda kuchukua magunia mengine pamoja kwa ajili ya mananasi 850,000.
Nini? Laki? Ah, sasa 850,000 mwangu kwa bustani hii kweli?
Sasa mimi sijui hela nyingine ulisema, lakini ulisema kwamba wewe unataka bustani kwa ajili ya mboga mboga ili ufanye biashara. Hela ndogo ndogo ukuza.
Kwa hiyo nimechukua 850,000.
Ulichukua 850,000.
Wakati tunaongea usiku leo wala nini?
Alafu Nanga, hebu usijitoe ufahamu ndugu yangu. Nanga, usijitoe ufahamu.
Ana uliza.
Hili ni deni. Usijitoe kabisa ufahamu Nanga.
Wewe angalia, Shafii, angalia, pima miguu hapa kwenda hivi
Siko vizuri. Nanga, yaani nisikilize. Mimi Nanga siko vizuri. Hebu nipe hela yangu.
ndio 850,000.
850,000.
Wakati tunanigia tulikuwa na kina nani?
Mwanangu unakujitoa ufahamu wewe.
Ah, mimi sikumbuki. Yaani changamoto.
Sasa Nanga nisikilize, wewe Nanga utaenda kituoni ndio utakapoenda wewe kwa ajili ya kunipa hiyo hela yangu. Yaani mimi nimekupa hela wewe unaweza kusema kwamba hiyo hela ilikuwa nani, si ndio? Tuondoke.
Wewe si mashahidi unao twende. Kama mashahidi unao twende.
Da.
Ah, mimi sipendi.
Ni aje mwanangu? Shehe, nimekuita unajua? Niazime mwanangu simu nataka nimpigie bimdashi chapu mwanangu. Sababu yaani kama unavyojua ile issue nilokupanga ile juzi ile issue kipindi kile. Mwanangu nikaona hivi simu bado hujabadilisha mwanangu. Sasa leo mwanangu mpaka sasa hivi mwanangu rafiki yangu natumia mpaka sasa bado natumia Android. Alafu charge yake hii mwanangu. Sio Type C. Ah, wewe naye mwanangu Nanga acha kuwa unatumia simu za kishamba rafiki yangu.
Yaani wewe badilika, ushakuwa mtu mzima. Haya mambo ya kuwa unatumia simu za kizamani huo unaacha. Sasa simu ina macho mengi hivi rafiki yangu utasema mgongo wa kanga, wewe ya nini rafiki yangu? Sasa ona. Ona chaji, ona jinsi inavyowakaka kimulimuli. Sasa hii simu gani rafiki yangu?
Ah, wajanja watumii hizo.
Nanga mwana. Hizi wajanja watumii rafiki yangu. Yaani badilika. Simu kama hivi wenzako wanatumia ikiwa ina mambo mengi, ma iPhone, manini ndio simu wanazotumia wajanja. Ma Samsung manini, simu kubwa kubwa zile ambazo zina ujazo. Sasa unatumia rafiki yangu, ona chaji bado ya Android mwanangu. Hamna hata Type C, hamna hata nini. Nimpigie Bimdashi hapa. Anampigia Bimdashi mara moja.
Ah, sawa. Wewe tafuta simu za wajanja bwana, mpigie.
Yaani nataka nimpigie Bimdashi ni chapu.
Tafute nani, mnenda kwa JJ sana yule iPhone. Cheki J pale.
Ah, wewe si unasaliwa, yani si chapu sasa si jirani.
Sogea, sogea.
Ah, sasa nanga hivyo vitu vingine unakuwa kama ndongo rafiki. Ona.
Umesikia mcheki J, mcheki J pale.
Nanga na nampigia bi mkubwa kwa maazi.
Yule ana cheki J ana iPhone.
Hapo nilikuwa nakuchana kama mwanangu. Bila kumtengenezea mazingira.
Lazima atengenezee mazingira mazuri ndo aje.
Mimi ndo nilikuwa namwambia nanga mbishi, namwambia demu akisha unamtengenezea mazingira ndo anakuja ndio aje.
Sasa huyo nanga anataka eti demu akija mpaka waanze kulewa ndo afanya hivi.
Shida ndo afu nanga ndugu yangu nishakwambia kaka yangu. Punguza masuala ya ulevi. Nanga yani nanga yani wewe punguza masuala ya kulewa.
Bora
Unajua nanga pombe haziwezi anafosi.
kabisa.
Nanga acha hayo mambo wewe, juzi kati hapo umeharibu nakwambia rafiki yangu masuala yako ya kulewa lewa. Punguza bwana mambo ya kulewa bwana.
Wewe mtu akiwa anaongea mkikaa mtu anawasikiliza msije mkamwona mjinga.
Mimi nilimwambia ujuzi.
Nawaambieni. Mmekaa mnaongea mada zenu, nimekaa nimewasikiliza tu, mnaniingiza mimi kwenye mada zenu kipumbavu pumbavu.
Acha pombe bwana.
Hiyo pombe imeingiliana nini sasa hapa na mazungumzo yenu?
Pombe zambi.
Pombe zambi yani.
Nani kakwambia? Nani kakwambia? Kitabu gani kimesema hivyo? Kitabu gani kimesema hivyo?
Yaani sometimes hata familia huwa haziruhusu masuala ya kulewa.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna. Acheni kusingizia vitu visivyohusika bwana kwenye mambo yenu ya kijinga.
Tutakuja kujinyea.
Mtu una mastress yenu ya kipumbavu, mnaenda kusingizia vitu vya kipumbavu bwana.
Basi sawa. Punguza pombe sasa.
Punguza.
Punguza.
Ili weje? Shida nini? Shida nini? Imekosea nini? Changamoto nini?
Wewe hadi unalewa unajinyea
We vipi bwana
Yaani
unajikojolea rafiki yangu.
wewe?
kama ulikuwa unakunywa 10, kunywa 2.
Mbili.
Ili weje? Ili weje? Ili weje?
Basi acha kabisa pombe.
Kwa sababu gani? Kisa, kosa, changamoto nini? Imekosea wapi? Shida nini?
Yaani unaacha tu una.
Shida nini? Shida nini mpaka unaacha? Shida nini? Acha ni vitu vya kinafiki bwana, mnakaa mnasingizia kitu hata kieleweki bwana.
Basi bro. Sema unasikia?
Wewe kinywaji cha watu kimejitulizia.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa nini msiseme basi niache chai?
Kaka.
Semeni niache chai.
Wewe ushauriki.
Ah, chai usiache. Acha pombe.
Wewe ushauriki huyo.
Wewe vipi bwana wewe? Mnashindwa kusema, kwa nini msiniambie nisinywe maji?
Wewe ushauriki.
Ukapata hiyo hesabu ambayo wewe unadhania hapo, hadi uangalie kabisa kwamba ni namna gani ya kupambania.
Eh?
Wewe si hujui
Wewe kwani usipate hiyo hesabu bwana? Kwani usipate hesabu?
hiyo hesabu ni ngumu, wewe huwezi ukaji.
Wewe sogea. Hapo.
Mjomba, twende wapi tena?
Nyumbani.
Au unataka nilipe?
Ah, nyumbani tu.
Nataka nilipe? Ah, mnataka nilipe?
Kivipi? Mbona hujakuelewa?
Kwa mimi nyumbani napelekwa sipelekwi?
Tunaondoka, tunatembea.
Tunaenda tunatembea sichapu tu hapo.
Yaani mimi nitembee kwa miguu wakati chombo mnayo? Kwa hiyo chombo anapanda watu gani? Hii chombo anapanda watu gani?
Mjomba, hii pikipiki ya mwanetu tulikuwa tunamsubiri ameenda kupata sigara pale. Sisi tupo tukijua tunamsaidia kupiga story.
So yetu hii.
Sio kwamba eti hii pikipiki ni ya kwetu, hapana.
Hii ya mchizi.
Ya mchizi. Tena jamaa mwenyewe ndo anakuja yule kule. Sisi wenzao tusi shortcut yangu. Tupitie hapa mjomba.
Kwa hiyo mmekaa hapa mwanenu kaenda kuchukua sigara.
Ah, yani ameenda
Nyie mlikaa mpige story.
jamaa
Yaani nyinyi kazi za kufanya hamna. Mnakaa vijiweni mnapiga story, si ndio? Leo kula hamna.
ni hasa mjomba, kwa nini
Kula hakuna. Anayetaka kula vigwaza. Kula hakuna.
hasa mjomba tu hasa tukale kwa mama vigwazo, unapajua mbali palipo vigwazo tunaendaje?
Vipi kulivyokuwa mbali
Hatuna nauli, tunaendaje kule vigwazo?
Kwani pale kwa nani?
kwa mjomba.
Kwa mjomba hakuna
Ulisi.
vigwaza.
Sasa mjomba wewe
Hasa vigwazo kufanyaje? Hivi hali ya mvua hii bila demu utoboi.
Nyie sasa
bila mahusiano.
Eh, mjomba.
mimi hapa.
Ah, ndo naenda. Ndo nakule kwenye kile kikao kule juu ulikosema. Hasa hivi mjomba unaendaje mtu umevaa pensi na nini? Wewe kwenye kikao, kwa sababu kwenye kikao wenzako wanaenda labda na suruali, wamevaa laba, umevaa shati labda na koti. Wewe unaenda umevaa pensi hivi, pensi hivi.
Mavazi.
Alafu unatonjea tonjea. Sasa hivi kwa sababu mtu kwenye kikao huwezi ukaenda hivi. Pensi tatu.
Hapo mavazi
Pensi ya kwanza, pensi ya pili. Sasa hivi mjomba unaendaje na wewe kweli kwenye kikao?
kama mtu wa kijijini.
Ah, yaani mjomba naye kuna vitu vingine bwana, uwe makini bwana.
Watu wa kijijini ndo wanavaaga hivi kweli tena.
Kwa sababu hivi kijijini ndo waga wanavaa hivi, wewe uko mjini mjomba.
Wewe hujapendeza mjomba, hujanoga.
Yaani hivi mjomba.